Mimi siwezi kulala na mtu mwingine ambaye sio mimba yake. Yaani huko ndo kwenda kumharibu mtoto. Na sitaki kufikia huko kabisa.
Oh. Sasa nimepata suluhisho la hili tatizo letu.
Suluhisho lipi?
Wewe kubali nikupe talaka tu, urudi kwa Bidu.
Kubali sana kwa sababu Sadiki mwaka juzi si ndio uliendaga Maka kuhiji. Na dini unaijua. Mimi mara nyingi watu wananichanganya tu, lakini kusema kweli nakukubali Sadiki. Yaani wakati mwingine najihisi hata nianze kupiga viuno yani kama yote. Sadiki.
Bidu, acha bwana mambo yako.
Wewe atarudi.
Bidu. Bidu. Ya. Ah, Bidu. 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 Bidu, Bidu vipi babu?
Wazazi wake washakufa. Anaua udugu na wewe kwa sababu umekuwa mtu mzima mrembo, anaanza kupata hisia. Alafu anatuonea wivu sisi tunaokutaka.
Acha maneno mengi. It's over.
It's not. Na Fred lazima ajue wewe ni dada yake, mimi ni mpenzi wako. Period.
Mbona unaonekana kama haupendi mahusiano ya Ben pamoja na Brenda? Au unaona Ben atamtapeli Brenda?
Brenda alilelewa na wazazi wangu tangu tuko wadogo. Ila sikuwahi kujua kwamba wazazi wangu walipanga mimi nije kumuoa Brenda.
Kumuoa?
No. Sasa Brenda ni kama dadako.
Hatuhusiani kwa kitu chochote kile. Ila mimi nafuata matakwa ya wazazi wangu.
Na Brenda analijua hilo?
I'm down on bended knees, mke wangu.
Miriam, Kesho ripoti kazini.
Yes, madam.
Sawa. Haya, nyanyuka twende. Hayo mengine tutaenda kumalizana nyumbani. We, njoo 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 njoo. Sogea. Usafiri uende holiday na gharama zote zitakuwa juu ya kampuni.
Nina hamu sana ya kusafiri, lakini nafikiri nikirudi sitorudi hapa.
We safiri kwanza, halafu utakaporudi utazungumza. Kikao kimeishia hapa.
Usije ukachukua muda mrefu, usije ukakuta mwana sio wako.